Mange Kimambi ameweza kuingilia ugomvi kati ya Diamond Platnumz pamoja na official Baba Levo maomboy kabisa hawa. Hii ni baada tu ya vuguvugu linaloendelea kwa kipindi cha hivi karibuni likimhusu yeye Mbosso Khan, lakini pia Baba Levo na Diamond Platnumz. Wiki zilizopita kulikuwa pashikiki, lakini masaa 15 yaliyopita Diamond Platnumz aliweza kuweka ujumbe dedicate kuelekea kwa Baba Levo na kuanza kwa kumtagi. Ni ujumbe ambao umeweza kumpa onyo tena Baba Levo. Tunafahamu Diamond aliweza kuweka ujumbe wa kwanza kwa kuweza kumpa onyo Baba Levo, lakini sasa hivi ujumbe huu ambao umemfanya Mange Kimambi aweze kutia neno. Diamond katika ujumbe huu ameandika maneno yafuatayo. Alianza kwa kumtagi Baba Levo, kisha akaanza kutoa risala kwa kusema, wewe ni kijana mwenzangu na ninaheshimu nafasi yako, ila unapoelekea unanilazimisha kukaa mbali na wewe, maana unanifanya nihisi kuna ajenda nisizozijua unazozitengeneza. Sasa ni baadhi ya maneno ambayo Diamond aliweza kuyaandika kwenye ujumbe huo, kisha akaweza kumtagi na Mbosso kwa kuweza kusema ya kwamba Mbosso alianza kwa kumtagi kisha akaanza kwa kuandika haya: una haki ya kutopendezwa na kuchukia na kuliakti kwa namna yoyote unayohisi ni sahihi unapokosewa, ila naomba usijumuishe kwenye ujinga wa Baba Levo. Sasa kinachoendelea hapa ni kwamba Diamond mpaka muda huu hataki kabisa kukaa na Baba Levo. Sasa ujumbe huu ndio umempelekea Mange Kimambi kuweza naye kuweka ujumbe kutokana na hichi ambacho Diamond Platnumz aliweza kukiweka. Mange Kimambi aliweza kusema ya kwamba haya ndiyo madhara ya kucheka na mbwa, ukizoeana na mbwa atakufata hadi nyumba ya ibada. Haya mazingira uliweza kumtengenezea wewe mwenyewe Baba Levo kwa kumpa ruhusa ya kufanya kitu chochote. Tazama sasa anapoelekea Baba Levo. Kisha akaweka emoji ya kucheka Mange Kimambi akamaliza hivyo. Sasa hapa anachoweza kutufundisha Mange Kimambi ni kwamba wewe utakavyomlea mbwa ndo atakavyozidi kukuzoea. Yani akimaanisha Diamond Platnumz alikuwa akimkingia Baba Levo kifua kwa kila kitu ambacho atakuwa anakifanya. Ndio maana sasa hivi Baba Levo ameanza kujisahau mwisho siku na kuanza kuvuka ile mipaka. Sasa hatujajua hatima ya Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo na Mbosso, ila tu Diamond ameweza kumtuliza Mbosso Khan na kusema kwamba hana haki ya kureact kwa chochote kile cha kijinga ambacho atafanyiwa, ila akae mbali na Baba Levo. Sawa, kuna upande wa comment unaweza ukaweka comment yako kuhusiana na hichi ambacho ameweza kukiposti Mange Kimambi baada ya Diamond kuweza kuposti ujumbe huo wenye onyo zito kuelekea kwa Baba Levo kudedicate kuanza kumwandama yeye Mbosso Khan tena. Sasa hivi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Mimi naitwa Dimswat, mpaka pale baadaye, bye bye.